Baba, tunakushukuru. Baba, tunakupa sifa katika jina la Yesu. Mtu aseme amen.
Amen.
Popote unasikia hii sauti sema amen.
Amen.
Nasema popote unasikia hii sauti sema amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ilosino Jesu.
Amen.
Ilosino gora.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Basi kama vile ambavyo mmesikiwa, naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center pale Kericho, na pia ni marafiki na ndugu pamoja na mtumishi wa Mungu hapa Brook, katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya watumishi ambao Mungu ametuletea wakaweza kutubariki. Karibuni sana Kericho, karibuni sana Brook, katika jina la Yesu. Na tunaamini kile ambacho amebeba kwa ajili yetu kitasalia huku katika jina la Yesu. Amen. Sema amen.
Amen.
Nichukue nafasi nikukaribishe yeyote anayesikia sauti hii, inamaanisha uko pamoja na sisi, na hizi vyombo zimeletwa kwa sababu yako wewe. Najua unanisikiliza ukiwa hapo kwa soko, kuna yeye anayenisikiliza akiwa kwa duka, popote ambapo ulipo, kama uko kwa kazi yako, chukua tu nafasi yako mzuri ukaweze kupata nafasi ya kusikiliza injili hii ambayo tumeileta kwa ajili yako. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tunakuomba unisikilize ukiwapo kazini, na natumai ya kwamba neno hili litapenya katika moyo wako na linaenda kuleta mabadiliko. Sema amen. Geukia mwenzako mwambie unawaza nini juu ya kesho. Geukia mwenzako mwambie unawaza nini juu ya kesho. Unawaza nini juu ya kesho? Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nilete ujumbe kuhusiana na wapendwa wawili, lakini ujumbe wangu rasmi ni wa kukusaidia kujirudia, kujiuliza maswali kuhusu maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tuko na maisha hapa duniani na pia tuko na maisha ya baadaye. Hiyo inamaanisha ya kwamba inajalisha sana vile ambavyo unaishi dunia hii. Dunia ya sasa wanadamu wamekuwa careless. Dunia ya sasa watu wanaishi vile ambavyo wanataka, ni kana kwamba wataishi milele na milele hapa duniani. Tumekuja hapa kukuambia ya kwamba hatutaishi hapa siku zote, hatutakaa hapa siku zote. Tunahitaji kuwaza kuhusu maisha yetu ya baadaye. Wewe mzee, unahitaji kuwaza maisha yako, unaenda wapi, itakuwaje baada ya ulimwengu, baada ya maisha haya. Je, maisha yako itakuwa vipi? Wewe mama, umewahi chukua nafasi ya kukaa chini na kujirudia na kujiuliza maswali, je, maisha yangu inaenda wapi? Mwisho wangu utakuwa wapi? Ninaelekea wapi? Maana wengi wanaishi kana kwamba wataishi milele hapa. Wengi wanaishi kana kwamba wamefika, lakini leo tumekuja kukuambia ya kwamba kuna maisha baada ya haya. Kuna maisha ambayo Yesu Kristo anapeana katika jina la Yesu, na ndio tumekuja kumtangaza huyo Yesu, tumekuja kumleta huyo Yesu anayebadilisha maisha ya kila mtu, anayebadilisha maisha. Haijalishi maisha yako ikoje, haijalishi umeishi maisha aina gani, tumekuja kumtangaza Yesu anayebadilisha katika jina la Yesu. Sema amen. Tumekuja kwa ajili ya mabadiliko yako, tumekuja kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, uweze kuishi maisha mazuri. Sema haleluya. Nasoma kitabu cha Luka 16 mstari wake ni ule wa 19. Bible inasema hivi, akasema, huyu ni Yesu anaongea, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro aliwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. 21. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidole vyake. Ikawa yule maskini alikufa. Nataka unisikilize vizuri. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23 unasema kwamba basi kule kuzimu ambako yule tajiri alienda, aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa katika maisha, sasa yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Naongea kuhusu wapendwa wawili katika jina la Yesu, na nimekuja kukuambia vitu jinsi ilivyo, na kuna mambo itabidi ukubaliane nayo, kuna vitu itabidi ukubaliane nayo jinsi ilivyo. Nisikilize wewe mwenye unaenda kanisani, nisikilize wewe ambaye hauendi kanisani, nisikilize wewe mlevi, nisikilize wewe Muislamu, nisikilize wewe ambao haupendi kanisa, nisikilize leo wewe ambao unachukia mambo ya Mungu, wewe ambao unachukia mambo ya kanisa, wewe ambaye unasema ni kelele tunapiga hapa, tafadhali tu nisikilize kidogo. Wewe ambaye unasema ni nini hao wanafanya hapa, tafadhali na kuomba nisikilize, maana ujumbe ambao tumekuja nao ni kwa ajili yako wewe mzee, ni kwa ajili yako wewe kijana, ni kwa ajili yako wewe ambaye hauendi kanisani, ni kwa ajili yako wewe ambaye haupendi kanisani, ni kwa ajili yako wewe mlevi. Habari hizi tumezileta ni kwa ajili yako, kwa maana Mungu anakupenda. Sikiliza nikuambie hii. Biblia imetuongelesha kuhusu watu wawili. Mtu wa kwanza Bible inamtaja, inataja tajiri. Yesu anasema kulikuwa na tajiri, na hata sasa tuko na matajiri.
Yes.
Na hata wengine mnayenisikiliza nyinyi ni matajiri.
Yes.
Yesu akaongea kuhusu tajiri. Tunajua tunapotajiwa tajiri inamaanisha ya kwamba huyu ni mtu anayeishi maisha mazuri.
Yes.
Huyu ni mtu ambaye anaendesha gari nzuri. Huyu ni mtu ambaye anaishi nyumba nzuri.
Yes.
Huyu ni mtu ambaye ana kazi zake. Huyu ni mtu ambaye ana mali zake.
Yes.
Huyu ni mtu ambaye anaishi kukula vile anataka.
Yes.
Yesu akasema kuhusu tajiri. Kwa hivyo kama wewe ni tajiri, nisikilize. Utajiri kulingana na kiwango chako.
Yes.
Aliishi vizuri na akakula vizuri. Yesu anajaribu kutuambia ya kwamba ukiwa na pesa unaweza ukaishi vizuri. Ukiwa na pesa utakula vile unataka.
Yes.
Ukiwa na pesa utakaa kwa nyumba ambayo unataka.
Yes.
Ukiwa na pesa utaendesha gari ambayo unataka.
Yes.
Na si vibaya kukuwa tajiri. Geukia jirani mwambie si vibaya kukuwa tajiri.
Sio vibaya kuwa tajiri.
Ah, Hiyo sio ngumu kusema, hata kama mko kwa nyumba na mume wako, uko hapo sokoni, geukia mwingine umwambie sio vibaya kukuwa tajiri,
Siyo vibaya kukuwa tajiri,
na hakuna asiyetaka kuwa tajiri.
na hakuna asiyetaka kuwa tajiri.
Hata mimi niko njiani naelekea hapo.
Hata mimi naelekea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana dunia hii tunataka kukula vizuri, tunataka kuvaa vizuri, tunataka tulale vizuri, tunataka tuendeshe magari mazuri, kwa sababu hii vitu iko duniani ni kwa ajili yetu, imewekwa ili tuishi vizuri, imewekwa kwa ajili yako wewe na mimi.
Amen. Yes. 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 Ndio.
Biblia inasema alikula vizuri, alivaa vizuri, maana Yesu anamuitanisha pia na mavazi yake na anaitanisha na rangi ya mavazi yake, kumaanisha huyu jamaa alikuwa anavaa proper.
Yes. Yes. Ah. Yes. Padabata.
Ukemeza kumwambia ni vizuri kuvaa vizuri.
Kuvaa vizuri.
Haya, unasikia hii sauti? Geuka mwenzako mwambie ni vizuri kuvaa vizuri.
Ni vizuri kuvaa vizuri.
Hapana vaa chwara chwara,
Hapana vaa chwarachwara.
hapana vaa kombokombo.
Hapana vaa kombokombo.
Na tuko na soko mzuri Puruki nauza nguo mzuri mzuri.
Yes.
Vaa vizuri.
Vaa vizuri.
Mwambie mwenzako vaa vizuri.
Vaa vizuri.
Geuka mwenzako mwambie tajiri alikuwa anavaa vizuri.
Tajiri alikuwa anavaa vizuri.
Sema namba 2, alikuwa anakula vizuri.
Ah.
Geuka mwenzako mwambie pia ni vizuri kukula vizuri.
Ni vizuri kukula vizuri.
Kula samaki, kula kuku, kula mboga mboga, kunywa morisik, kula vizuri.
Kula samaki, kula kuku, kula mboga, kunywa morisi, kula vizuri.
Ni tabia mbaya kukula vibaya.
Ni tabia mbaya kukula vibaya.
Geuka mwenzako mwambie ni tabia mbaya kukula vibaya,
Yeah. Ni tabia mbaya kukula vibaya,
kwa sababu mwili wako unahitaji chakula nzuri bwana.
maana mwili wangu unahitaji chakula nzuri.
Patia hiyo mwili chakula mzuri.
Hiyo mwili chakula mzuri.
Sema namba 3, alikuwa analala vizuri,
Kabasa alikuwa analala vizuri,
kumaanisha alikuwa na kitanda poa.
kumaanisha alikuwa na godoro poa.
Ni tabia mbaya kulalia godoro ambayo imeisha.
Eh.
Ni tabia mbaya kulala mahali vibaya.
Ah.
Tafuta kitanda mzuri, tafuta mattress mzuri, lala vizuri.
Yes. Yes. Lala vizuri.
Usingizi ni baraka.
Usingizi ni baraka.
Dunia hii lala vizuri, maana maisha yako mingi unaitumia kwa kitanda, unalala usiku mzima, hiyo kitanda ikuwe poa.
Lala vizuri. Ah. Ah. Ah.
Ndio kama zako mwambie ni vizuri kulala vizuri.
Ah. Ni vizuri kulala vizuri.
Nani hataki kulala vizuri?
Shalabazaka talaba.
Nani hataki kulala vizuri? Hata mimi nataka kulala vizuri.
Labazaka bazanda labazanda.
Ndio kama zako mwambie alikuwa na nyumba nzuri,
Alikuwa na nyumba poa.
haikukuwa ya mabati, haikukuwa ya matope, ilikuwa ya mawe, zile zinaitwa bungalow.
Eh. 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 Eh.
Alikuwa na nyumba nzuri.
Ndio.
Ni tabia mzuri kukaa nyumba mzuri.
Yes.
Hata we na kuombea ukae nyumba mzuri.
Yes.
Kwa nini ukae nyumba mbaya na nyumba nzuri ziko?
Ah.
Alikuwa anakaa nyumba
Suri.
na pesa alikuwa nayo.
Yes.
Geuka mwenzako mwambie ni tabia mbaya kukaa bila pesa.
Ni tabia mbaya kukaa bila pesa.
Geuka mwenzako mwambie ni tabia mbaya kukaa bila pesa.
Ni tabia mbaya kukaa bila pesa.
Ndio inatuma watu wanaibia watu, ndio inatuma watu wanavunja nyumba za watu.
Ah. Ah.
Alikuwa na pesa, na ni vizuri kukuwa na pesa.
Ah. Ndio.
Hata watu wameokoka, tunahitaji pesa, tunahitaji maisha mazuri.
Yes. Yes.
Alikuwa na pesa.
Yes.
Sio kama zako mwambie alikuwa anakosa kitu moja tu.
Alikuwa anakosa kitu moja.
Ambia jirani alikuwa na kila kitu mzuri.
Alikuwa na kila kitu mzuri.
Hey, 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 alikuwa na kila kitu mzuri,
Alikuwa na kila kitu mzuri,
lakini alikosa kitu moja peke yake.
lakini alikosa kitu
Agenge kitio, agenge kitio.
akenge kituo.
Kila kwa pesa Yawa.
Ah.
Akafanya nini?
Akafa.
Yaani ako na pesa mzuri, nyumba mzuri, mavazi mazuri, maisha mazuri, akakufa.
Eh. Ehe. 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 Ndio.
Kumaanisha Terer akawacha ile vitu mzuri.
Kadabasakata.
Tena tena tena, unawacha pesa tena, unawacha maisha mazuri.
Tena. Ah. Ah.
Yesu akasema akakufa, kwa maana inamaanisha kwamba hata matajiri wanakufa.
Ndio. Ndio.
Nimekuja kukuambia hata matajiri wanakufa, hata matajiri wanakufa, hata matajiri wanakufa, wenye pesa wanakufa, wanaacha pesa zao, wenye mali wanakufa, wanaacha mali zao, wanaacha.
Ndio. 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 Ndio.
Akakufa.
Akafa.
Hey!
Akadeti.
Na kuna wengine wanafikiria hawatakufa.
Eh.
Yesu akasema akadedi.
Eh.
Akafanya nini?
Akadeti.
Akadedi.
Adabazakata.
Zile pesa akawacha, zile nyumba baki, kila kitu.
Eh. Akawacha. Akawacha.
Kama zako mwambie siku ya maombolezo na mazishi,
Siku ya maombolezo na mazishi.
sema wadosi wenzake walikuja, maana pesa inavutiaga pesa.
Wadosi wenzake walikuja. Maana pesa huvutia pesa.
Pesa ilikuja, pesa ilikuja, Wakasema bajeti yetu ni 5 million.
Pesa ilikuja. Pesa ilikuja. Wakasema ni milioni 5.
Siku 3 wakatoa 5 million, wakalipa bili ya hospitali, wakanunua jeneza ya 1 million.
Eh. Eh. Eh.
Jamaa akawekwa kwa fridge kama ice, akakauka akakuwa ngumu, akawekwa kwa jeneza.
Eh. Ah. Kadabasada. Ndio.
Siku ya mazishi wakaita pasta, wakamwekea gari mafuta na wakamchotea.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Tunachoteagwa tukienda kuwazika.
Ah.
Pasta akachotewa.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Misa ikafanywa vizuri, akaletwa polepole, akaletwa polepole.
Ah. Ah. Ndio.
Msimsumbue, msimtatize, huyu ni tajiri.
Eh. Eh. Eh.
Matajiri wakakuja, kila mtu akakuja.
Eh. Eh.
Haendi kuwekwa kwa ile nyumba yake, anawekwa kwa mchanga.
Ah. Ndio.
Haendi kuwekwa juu, anawekwa kwa mchanga, akazikwa.
Eh. Eh. Ah.
Pasta akasema, e Mungu, tunaomba weke mahali pema peponi.
Eh. Eh. Eh.
Alikuwa mzuri.
Eh.
Unajua wanadamu wote wakikufa wanakuwaga wazuri kwa kuongewa.
Ndio.
Huyu alikuwa mzuri, alikuwa anapenda Mungu, alikuwa anaenda kanisani, alikuwa.
Eh. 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 Eh.
Hapa duniani kuna vitu wanaongea kumuhusu.
Yes.
Wengine wakasema alinisaidia, alikuwa ameniandika kazi, alikuwa ananisaidia, alikuwa mtu wa maana kwa kijiji yetu, alikuwa mtu wa baraka kwa kijiji yetu.
Ah. Eh. Ndio. Ndio.
Sasa zile wanaendelea kuongea huko, kuna movie ingine haionekani inaendelea.
Ah. Yes.
Halo, halo.
Hello, hello. Hello, hello.
Sasa zile huku duniani kuna movie inaendelea.
Eh.
Sasa zile watu wanamsifu, wanamuongea, yeye na yeye ako the other side.
Eh.
Sema the other side.
Ng'ambo ingine.
Ripoti zikafika kutoka kuzimu.
Kadabazata.
Hey, media ya kuzimu ikaripoti, tajiri anaumia, tajiri analia, analia huko huku watu wanamsifu, anaangamia huko huku watu wanamsifu.
Eh. Eh. Ndio hiyo. Ah. Eh. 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 Eh.
Nasema ya kwamba tajiri alikufa.
Ndio. Ndio.
Yesu akarudi akawaambia, sijamaliza, iko masikini.
Ah. Eh.
Sema masikini, sema masikini.
Kadabazakataka. Masikini. Masikini.
Akasema naye kulikuwa na masikini ingine hapa imejazwa na roho.
Eh. Eh.
Ndio kama zako nimwambie ni vibaya uokoke na ukuwe masikini.
Ni vibaya uokoke na uwe maskini.
Masikini wanasumbua watu, wanasumbua kanisani. Akikuona anaona vile atakuomba.
Akikuona anawaza vile atakuomba. Ni vibaya kukuwa masikini.
Ni vibaya kuwa kivyovyo niati.
Ninakuombea usikuwe masikini, na kuombea utajirike.
Hey! Hey!
Naombea hiyo biashara yako ikuinue, naombea hiyo biashara yako ikuishi vizuri, ukule vizuri na uishi vizuri.
Hey! Hey! Yes!
Maana kama kuna kitu mbaya dunia hii, si shetani, ni umasikini.
Ni umasikini. Hey! Hiyo hiyo.
Umasikini ni mbaya.
Yabazata.
Masikini hata akitoa pointi ya nguvu haichukuliwi.
Hey! Ndiyo hiyo.
Masikini hata ongea aje hatasikilizwa.
Yes.
Lakini Kibaki anakuja anasema mafi ya kuku, maprofesa wanacheka na wanapiga makofi.
Ah.
Kalembe Ndile anakuja anatoa point mzito mzito, hakuna mtu anashughulika naye.
Ah.
Roho ya umasikini, pigana ukuwe na pesa, pigana utoke kwa umasikini.
Yes. Ndio. Eh.
Masikini, Yesu akasema na kulikuwako na masikini ambaye amejazwa na Roho.
Eh. Ndio.
Hakuna kitu kama heri ukuwe masikini lakini uende mbinguni. Hiyo hapana, hiyo ni ya wajinga hiyo.
Ah. Yes. Yes.
Hapana.
Yes.
Ukifika mbinguni Mungu atakasirika na wewe, atakwambia yani ile mali yote niliweka duniani hakuna hata moja umetumia.
Ah. Mm.
Yesu akasema pia kulikuwa na masikini,
Hey.
hakukuwa na chakula, hakukuwa na mavazi, hakukuwa na mahali pa kuishi.
Ah. Yes.
Tunaambiwa mlangoni pa tajiri, na tunaambiwa masalio ya chakula ndiye alikuwa anakula, kumaanisha ya kwamba huyu alikuwa ni mtu asiyejiweza.
Yes. Ah. Hey.
Najua alikuwa hajaoa, maana ukiwa maskini utaoa aje?
Ah. Aha. Aha.
Bibi atakula nini?
Aha.
Watoto watakula nini?
Aha.
Ndio ninaomba hiyo biashara yako iinuliwe.
Ah.
Ndio ninaomba hiyo biashara yako iendelee.
Ah.
Ndio ninaomba hiyo biashara yako iendelee.
Ndio.
Kenye kinatuma unadharauliwa kwenyu ni kwa sababu hauna kitu. Kenye kinatuma landlord anakupeleka mbio kama sijui nini, kama umbwa, ni kwa sababu hauna chochote.
Ah. Ah. Yes. Yes.
Naomba ufanye bidii ubarikiwe.
Eh. Ndio.
Kama hawezi jinunulia chakula, kama anakaa kwa mlango ya tajiri, anaongojea wakule, inabaki ndiye akule.
Ah. Eh.
Huyu ni jamaa ambaye hata ye mwenyewe alikuwa ameshindwa na yeye.
Eh.
Maisha mahali ilimufikisha, alishindwa na yeye.
Eh.
Maana alishindwa kujipea chakula, alishindwa kujivalisha, alishindwa na hizi zote.
Yes.
Alikuwa hana kila kitu, lakini alikuwa na kitu kimoja.
Ah. Takabazakatalaba.
Uzuri wa masikini ni kenye alikuwa nayo, ni kenye alikuwa nayo.
Ah. Ndio. Ndio.
Biblia inasema na yeye tena akakufa.
Akaba.
Hey!
Eh.
Kumaanisha hata masikini wanakufa.
Over.
Ndio kama zako mwambie hata masikini wanakufa. Kifo haibagui,
Keme aiba.
kifo haichagui.
Eh.
Na nimekuja kuambia ukweli, matajiri wanakufa, masikini wanakufa, wafupi wanakufa, warefu wanakufa, wameokoka wanakufa, hawajaokoka wanakufa.
Eh. Ndio. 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 Ndio.
Kifo inapita na kila mtu kwa wakati wake.
Na wanono na wembamba.
Sahii tunaongea hapa, kuna watu wanamalizia kuzika mtu.
Ndio. Ndio.
Sasa tumeona jambo moja ambayo masikini na tajiri wako nayo, kifo iko kwa wote.
Eh. Ndio. Adaba zakataya.
Narudia tena, kuna jambo moja tunajifunza hapa, waliookoka wanakufa, wajaokoka wanakufa, walionayo wanakufa, wasiokuwa nayo wanakufa.
Eh. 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 Ndio.
Hata uwe aje, watu wanakufa, na ni kitendo kinaendelea siku hizi. Hata tumezoea kifo siku hizi, tumezoea kifo, watu wanaenda mpaka tunasema hata huku tuambie bye bye, umetuacha ghafla ghafla.
Ah. Ndio. Yes. Eh. Eh.
Kila mtu anaenda, mabishop wanakufa.
Ndio.
Ni nani akufi? Watu wote nimejifunza, kila mtu anakufa.
Ndio.
Hakuna mtu hapa hajawahi enda mazishi. Umeenda mazishi ya mlevi, umeenda mazishi ya pasta, umeenda mazishi ya wazuri, umeenda mazishi ya wabaya, umeenda mazishi ya wengi.
Ndio. Hey!
Lazaro akakufa.
Yes.
Sasa sikiliza, jambo moja tumegundua ni kwamba kuna kitu kimoja kiko ndani ya watu wote inapita na wao, inaitwa kifo.
Hey.
Sasa sikiliza, kinachojalisha sasa ni finishing yako. Sema finishing.
Finishing.
Dr. mwenzako mwambie finishing.
Finishing.
Mshindi hatangazwi na mwanzo, anatangazwa na kumaliza.
Ndio. Aha.
Wale ambao wanakimbia mbio za masafa marefu, hata kama ulianza speed, ulianza polepole, tunajua mshindi kwa wakati wa kumaliza.
Ndio hiyo.
Hiyo inamaanisha ya kwamba ndugu yangu, hii inamaanisha ya kwamba wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye haujaokoka, wewe ambaye haupendi kanisa ni sawa, wewe ambaye hautaki kanisa ni sawa, wewe ambaye unasema ni kanisa niliacha, sio Mungu niliacha, nimekuja kuongea na wewe, inajalisha vile utakavyomalizia.
Oh.
Baada ya maisha haya unaenda wapi?
Yes.
Unaenda wapi mzee?
Yes.
Unaenda wapi mama? Tajiri aliishi vizuri duniani, lakini alikoenda hakukuwa kuzuri.
Yes.
Lazaro aliishi vibaya, lakini alikoenda kulikuwa kuzuri. Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna mahali watu wanaenda,
Yes.
kuna mahala pawili ambao watu wanaenda.
Mm.
Kuna mahali watu wanaenda, kuna mahali wamama wanaenda, kuna mahali vijana wanaenda, kuna mahali watu wanaenda.
Yes. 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 Yes.
Ukubali ukatae, kuna mahali watu wanaenda.
Yes.
Na umeenda sindikiza wengi sana makaburini, umeenda sindikiza wengi sana kwa boma.
Mm. Yes.
Umewahi jiuliza, tunapomweka kwa shimo ni wapi ameenda?
Hey.
Tajiri alipatafuta mali nyingi, tajiri alifanya bidii. Jumapili ya kwenda kanisani, tajiri alipata tukihubiri, alipita na gari yake na madharau. Tukamwambia tajiri, simama usikilize Injili. Akasema sina muda wa kupoteza, akaenda shughulika na biashara zake. Cha kushangaza ni kwamba vitu ambavyo alikuwa anavitafuta vilikuwa vizuri, lakini hakuenda navyo. Utajiri si mbaya, lakini hakuenda na utajiri wake. Biashara si mbaya, lakini hakuenda na biashara yake. Wewe uko na watu mnawajua nyinyi, mko hapa, pengine uko hapa kama mimi. Baba yangu alikuwa mkubwa kwa serikali, alienda hakuenda na sisi, alituacha. Tumeenda mazishi ya watu wengi, tukaelezewa utajiri wao, hawakuzikwa na utajiri wao, hawakuzikwa na simu zao, hawakuzikwa na chochote kenye walikuwa wanatafutana nayo, hawakuenda nayo. Hautaenda na biashara yako, hautaenda na hiyo pesa, hautaenda na mke wako, hautaenda na mtoto wako, hautaenda na chochote. Tutakuweka kwa sanduku peke yako. Na ndio maana nimetuma nikwambie, kabla haujatoka dunia hii, fanya maamuzi ya kumkubali Yesu siku ya leo. Tajiri alipokufa akafungua macho yake akiwa kuzimu. Kitu cha kwanza aliona, alimuona Baba Ibrahimu akiwa kuzimu. Ndiye alisema Baba Ibrahimu. Akaona mtu wa pili, akaona Lazaro.
Akaona Lazaro vile anafurahia, akaona Lazaro vile anaishi maisha mazuri, akaona vile mambo inamwendea Lazaro, akasema tu hata sitaki kikombe ya maji, achovye tu vidole vyake kwa maji, aachilie kwa maisha yangu, hata mimi nipate raha. Akaongea, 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 ikashindikana. Tajiri akaambia Ibrahimu, basi fanya hivi, ndugu zangu nimewawacha duniani, mama yangu nimemwacha duniani, dada yangu nimemwacha duniani, sitaki wakuje mahali niliko, sitaki wakuje mahali niliko. Tajiri hakujua ya kwamba ukiwa kuzimu hauwezi saidia yeyote, ukiwa kuzimu hauwezi ukajisaidia, lakini mradi wewe uko hai unaweza ukajisaidia.
Yes. Yes. Yes.
Mradi unatembea unaweza ukasikika na Mungu.
Yes. Yes.
Mradi hata kama wewe ni nani, Yesu anaweza akakusikia leo.
Yes. Yes.
Sahii Yesu anaweza akakusikia ukimkubali. Sahii ongea na Mungu atakukubali. Sahii ukiongea na Mungu atakusikia. Sahii ukimwambia niokoe atakuokoa. Na Ibrahimu akamwambia, huko duniani akina Apostle Simiyu wako huko, akina Malombe wako,
Yes.
wahubiri ni wengi huko.
Yes.
Wasipowasikiliza hao, hata tutumane hapa hawawezi.
Yes.
Na ndio sisi hapa tumetumwa kwa ajili yako, na ndio sisi hapa tumetumwa kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Tumekuja kukuambia ya kwamba upinge usipinge, kuna mahali watu wanaenda.
Yes.
Ukubali ukatae, ndugu yangu, ni ukweli, kuna mahali watu wanaenda.
Ndio.
Wapendwa, tuongee ukweli, kuna mahali watu wanaenda.
E.
Wamama, kuna mahali wamama wanaenda.
Yes.
Wazee, kuna mahali wazee wanaenda.
Yes.
Kuna mahali watu wanaenda. Na Biblia imetupatia picha mbili.
Oh.
Tumeona picha ya mbinguni na tumeona picha ya kuzimu.
Mm. Jesus.
Kuna mahali watu wanaenda.
Jesus.
Unaweza ukafanya maamuzi.
Jesus.
Unaweza ukachagua mahali pa kwenda leo ukiwa hai.
Jesus. Shalom.
Unaweza ukachagua mahali pa kwenda ukiwa hai. Unaweza ukachagua mahali ya kwenda, ndugu yangu.
Yes, Lord.
Unaweza ukachagua mahali ya kwenda. Wewe mwenye upendi kanisa, kuna mahali watu wapendi kanisa wanaenda.
Yes. Yes, Lord. Yes.
Watu wanaenda mahali, ndugu yangu.
Yes.
Watu wanaenda mahali, dada yangu.
Yes.
Kuna mahali watu wanaenda.
Yes.
Na kwa sababu Yesu anaokoa, Yesu anasamehe dhambi, ndio maana tuko hapa. Kwa maana jinsi Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili wewe ukimwamini usipotee.
Yes. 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 Yes.
Tajiri alipotea, tajiri alipotea.
Yes. Yes.
Itakuwa faida ya aina gani uweze kuurithi ulimwengu alafu ukose uzima wa milele?
Yes.
Yesu alikuja ili uwe na uzima wa milele.
Yes.
Yesu alikuja ili uwe na uzima wa milele.
Yes.
Yesu amekuja ili uongeze kwa utajiri wako, ongeza Yesu.
Yes.
Kwa pesa zako, ongeza Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Tumekuja kukuambia ongeza Yesu.
Yes.
Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yes.
Hakuna mtu atakuja kwa Baba isipokuwa ni kwangu mimi. Siku ya leo unanisikia, uko na opportunity ya ku make decision.
Yes. Yes. Yes.
You can make a powerful decision today.
Jesus.
Mradi unasikia sauti hii, inamaanisha unaweza ukafanya maamuzi.
Jesus.
Mradi unasikia sauti hii, inamaanisha uko hai. Hey.
Yes.
Wewe ni mlevi, unasikia hii sauti, nashukuru Mungu unasikia hii sauti. Wewe ni nani, unasikia hii sauti, nashukuru unasikia hii sauti.
Yes.
Unaweza ukafanya maamuzi.
Thank you.
Tajiri alienda kufanyia maamuzi kuzimu, ikawa ni too late.
Jesus.
My brother, my sister, muda wako ni sasa.
Jesus.
Wakati wako wa kufanya maamuzi, mahali utaenda ni sasa.
Karibishe Yesu kwa maisha yako siku ya leo, maana Yesu anataka tu kukupatia uzima wa milele.
Jesus. Jesus. Jesus.
Haleluya!
Shilabazakatarabazanda.
Ni kweli kuna mahali watu wanaenda, kuna mahali watu wanaenda, ndugu yangu, kuna mahali watu wanaenda na watu wanaenda ghafla.
Ikarabazakata. Ikarabazakata. Yes, Lord. Jesus.
Tumeona kuna mtu anaishi, watu wanakufa kila siku, tunapata tu ripoti za ghafla.
Yes.
Hiyo inatambua pia ya kwamba kuna mahali watu wanaenda, ni either upotee ama upate uzima wa milele.
Yes. Yes. Yes.
Hatukuanguka kutoka mbinguni, hatukuzaliwa hivi.
Yes.
Tulisikia sauti hii ya Injili, tukampatie Yesu maisha yetu.
Yes. Mm.
Leo ametubadilisha, ametupatia uzima wa milele, na yale mengine tuliyo nayo tuko na Yesu.
Mm. Mm. Yes.
Sikiliza, walikusomea Biblia ya shetani ya kwamba dhambi zenye umefanya Mungu hawezi kukusamehe.
Mm. Yes.
Sijui umeua watoto wangapi, sijui umeibiana mara ngapi, sijui ni vitu gani mbaya ambazo unazifanya. Hakuna dhambi iko na nguvu ya kumzuilia Mungu kukusamehe wewe.
Yes. Yes.
Hakuna. Oh, mimi sijui kama Mungu anaweza akanisamehe. Ndio, anaweza akakusamehe.
Mm.
Pasta, yale ambayo nimeyafanya, Mungu, hapana, uongo. Mungu, hakuna dhambi iko na nguvu ya kumzuilia Mungu kukusamehe.
Yes. Yes. Yes.
Na siku ya leo nataka nikupe nafasi ya kufanya maamuzi ya mahali utaenda.
Yes.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nimekupatia ukweli wa mambo na tumeona ya kwamba ni kweli watu wanaenda. Kabla hujaenda unaweza kufanya maamuzi. Najua kuna mtu amenisikiliza akiwa kwa nyumba. Kuna mtu umenisikiliza ukiwa kwa biashara yako. Kuna mtu unanisikiliza ukiwa kwa bar. Kuna mtu unanisikiliza ukiwa kwa lodging na mke wa wenyewe. Mahali popote umenisikiliza ukiwa na unasema nataka kufanya maamuzi ya kumpatia Yesu maisha yangu. Yeye ndiye njia na uzima. Nataka niombe na wewe. Pengine unasema sikufika hapo, siwezi kwa sababu ya kazi. Nitakuombea ukiwa hapo hapo, itafanya kazi. Si lazima uje hapa, lakini nataka nikuombee ukiwa mahali uliko. Utarudia nyuma yangu na Yesu ataingia katika maisha yako. Anasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, atakayefungua nitaingia, nitaishi pamoja na yeye, nitakula na yeye, nitatembea na yeye, nitakuwa na yeye, nitakuwa msaidizi wake. Leo ukisikiza habari hizi, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Inua mkono wako juu, rudia nyuma yangu. Haleluya, Yesu. Inua mkono wako, na kama kwa kazi mahali ulipo kuinua mkono ni ngumu, fanya hiyo kazi unafanya, lakini rudia nyuma yangu na utapata mabadiliko. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
jioni ya leo mimi ni mwenye dhambi,
jioni ya leo mimi ni mwenye dhambi,
ninahitaji msamaha wako,
nahitaji msamaha wako,
nahitaji unisamehe dhambi.
unisamehe dhambi zangu.
Siku ya leo nimesikia neno lako
Siku ya leo neno lako nimesikia,
na nimeamini, unisamehe na uniweke huru.
nimeamini, unisamehe, uniweke huru.
Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, alikufa na siku ya tatu akafufuka.
Nimekiri kwa kinywa Yesu Bwana Mwokozi, alikufa
Sema akafufuka.
Akafufuka.
Moyoni mwangu nimekuamini Yesu.
Moyoni mwangu nimekuamini Yesu.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zote za maisha yangu.
Asante Yesu, unisamehe dhambi zote za maisha yangu.
Ninaokoka na kuamini.
Nimeokoka na kuamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mmoja mahali Alipo ambaye amekiri, ulisema kila atakayeamini hatapotea, bali atapata uzima wa milele. Na kushukuru kwa sababu ya huyu mama, na kushukuru kwa sababu ya huyu mzee, na kushukuru kwa sababu ya huyu kijana, kila mmoja ambaye amekuamini Bwana. Roho Mtakatifu chukua usukani, Roho Mtakatifu chukua usukani, Roho Mtakatifu chukua usukani, Roho Mtakatifu chukua usukani, tawala maisha yao, chukua usukani kuanzia sasa.
In the name of Jesus. Yes. I break every chain. In the name Ekarabazakata.
Asante Yesu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen.
Elabazakata. Thank you, Jesus.
Weka mikono yako juu, mpatie Yesu makofi mazuri tunapomleta mtumishi wa Bwana anapoendelea kutoka hapo. Mungu awabariki sana watu wa Brook, mmebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunawakaribisha kesho mahali hapa na tunawakaribisha jioni, tutakuwa na mkesha katika jina la Yesu. Asante kwa kutusikiliza, asante kwa kuchukua muda wako wa kuweza kutusikiliza. Kesho karibu tena, tuendelee pamoja. Umebarikiwa na Brook imebarikiwa. Amen.
Hallelujah. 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 Tunashukuru Mungu maana neno lake ni kama upanga mkali pande zote. Baba, tunatangaza baraka kwa biashara za Brook. Tunatangaza baraka kwa yule ametupatia moto. Tunatangaza baraka kwa yule ametupatia waya. Baba, tunaomba kwa wale wote wamesikia sauti hii, ninaomba neno lako likawafuate. Wakienda manyumbani, neno lako likawafuate. Wakiwa katika biashara, neno lako likawafuate, likawe kama moto, likaangamize kazi ya